Hello besties, how are you? How are you doing, my people? I hope you're doing okay. As for me here, I'm doing fantastic. And guys, thank you so much for the support. So guys, if you're new here, I would like you to like this video, subscribe, leave a comment in the comment section, and guys, don't forget to turn on the notification bell so that anytime I get to post a video, YouTube will definitely notify you. And guys, we say that you don't skip ads. Tafadhali watch ads, and thank you so much kwa wale our skip ads. May God bless you. Tusonge hivyo hivyo, tuendelee kusapotiana. And if you are a returning subscriber, manzi, welcome and feel. Thank you so much for the support. Welcome. Thank you so much for the support. And also, if you are a new subscriber, welcome and feel at home. This is a home of positivity and good vibes. Yes. So guys, wacha tuingie kwa video. Yes. So guys, today, our queen, our beautiful queen, our, yeah, Jackie Ogaga. Mnajua that ni yeye anahosting pale Obinna TV updates, and she does an amazing job. Congratulations to her. Jackie, keep doing what you do. We love you. And yeah, unafanya kazi fiti sana. So today, Jackie Ogaga alikuwa anafanyisha Pamela Aely interview. For those who are new in this channel, Pamela Aely alireplace Baba Kondi vile alitoka, ndo alichukua hiyo space yake. Maguest wakikuja kwa short list and for something like a drink, kama ni maji ama soda, hivyo hivyo, hiyo ndo kazi yake. And she does it very, very well. Akileo mbona mimi nang'oang'oa? What's wrong with me? What's wrong with me? Nani ananitajataja? Ama nimekula sukari? Na mimi sikulangi sukari. Anyways guys, let's continue. Ni part of life. Kung'oa ni lazima. So, alikuwa anafanyishwa interview and kuna maswali ambazo aliweza kuulizwa pale. So if guys unataka full interview, enda pale kwa Obinna TV updates and watch that interview. So wakiendelea na maswali zao, Pamela aliulizwa about Obinna, and of course, si unajua tu kawaida lazima aseme Obinna is the best boss, ni mzuri and all that. But pia kuna hii swali lingine aliulizwa, na aliulizwa hivi. Yeah, so aliulizwa kuna swali ambayo nilipenda pale, aliulizwa anadealingi aje na online trolls kama matusi, watu wakimtusi. Of course akisema that watu mtusi, yeye huona matusi but ashughulikangi na wao. And guess who advised her that? Obinna mwenyewe. Na nilikuwa nashinda kujiuliza, mbona bibi apendangi kujibizana na watu kwa online? Kumbe the time Baby was working with Obinna, already Obinna alikuwa ashamtrain akamwambia hivi ndo online work. So utapita hapa, wacha wao wapite kule. Wakikutusi, don't respond. And that's why unaona bibi hata mtu aseme nini, akujangi kubishana. Ati amemtusi and then umsikia tena ndo huyo anamrudishia. So the same same thing happened to Pamela. After Pamela alikuja, alianza kuwork pale kwa Obinna TV. Obinna akamtake through that anaitangwaje, mafunzo ama training na kumwambia hivi ndo kutakuwa, utapatana na watu wa aina hii, watu wa matusi watakutusi, but ukikubali, ukitaka peace of mind utarudi wapi? Ushago. So that's akidecide hataki kushinda akitusiwa, of course atarudi nyumbani. So watu wakimtusi asishughulike na wao. Yes. And hata hapa mi mtu anitusi, by the way, hakuna mtu ashainiambia ati ukitusiwa usifanye hivi hivi, but I know cause nimeishi.
Kuona vile watu wanadealingi na hizi vitu. Ukikuwa ule mtu msoft kwa online, you will not make it. Hauta make it. Lazima kuwa mgumu kwa online. Sasa ati leo mtu akikuja kwambia, "Ah, we ni sura mbaya, sauti yako ni mbaya," kesho yake utashoot. 'Cause sasa una feel like chenye umeambiwa ni kweli, na maybe huyo mtu ni hater, hakupendi. Yeah. So hata hii pia hii ni mzuri kwa those people who are upcoming content creators. Usikubali mafans waku control, like wakikutusi uko like, "Yo, ni kama mi ni sura mbaya, ni kaa sifai hapa." Kila mtu mwenye ako kwa hii online ashaitusiwa, hata kama si mara mingi, once ashaitusiwa. Huwezi pendwa na everyone na huwezi chukiwa na kila mtu. That's the reality. Yes, lazima utatusiwa, lazima mtu mwingine atatoka na huko akwambie. Kila mtu akona, everyone has their own opinions. Kuna mtu atakupenda vile uko, vile unaongea, vile unakaa, vile una smile, vile uko na lips zinakaa, vile mapua yako inakaa. But kuna mwingine atakuangalia hivi and I feel like you are disgusting to, yani to them, you are just disgusting. Your voice is yuck, your everything is. Lakini ukikubali kuwafuata, my friend, utapotea, utarudi ushago tu kulima, si uongo. And napenda Obinna vile yeye hukuwa mreal, anakuambia the truth, the fact. Kitu kitakuhappenia hapo ukikataa kujikaza, hapo ukisikiza mafans, ukisikiza haters, utarudi home. Hakufichangi. Yeah. Vile tu daktari anakuambia kosa kunywa dawa, what happens? Hautapona, unaweza kufa. Yeah, kitu mbaya inaweza kutendekea. So kama ni content creator, yes, mjifunze kutoka hapo. But all in all, Obinna is the best bossy. Obinna is the best pia ni kioo cha jamii. I think huyu ni mtu anafaa kupewa an award. Anafanya kazi fiti ku advise, ku encourage people, ku nini, talents za watu. Akiona mtu ako na talent and ako na ile potential, ana make sure amempea ile support anahitaji ndo at least aende to the next level. Obinna amesaidia a lot of people, but at the end of the day wengine wamgeuka. But anyway, naambia tenda wema nenda zako. So guys, that is it for this video. Make sure you like, subscribe and also comment. And guys, we said don't skip ads. Tupatane kwa the next video. Bye.